There are times when our actions speak.
Kuna wakati matendo yetu inanena.
There are times when our actions speak for us.
Kuna wakati matendo yetu inanena kwa niaba yetu.
My grandma from the mama side,
Nyanya yangu kutoka upande wangu wa mama ni mzee sana, ni ajuza.
she's too old. She's too old. But she happens to have been a mother to us because of the kind of the happenings in our home.
Amekuwa mama kwetu kwa sababu ya ile yanayoendelea nyumbani kwetu.
She's therefore a mother to us.
Ako pale kama mama kwetu.
Now something happens.
Kitu kilitendeka.
Right now she's struggling with her old age.
Sasa hivi anang'ang'ana na uzee wake.
So something took her from the house.
Kitu ikamwondoa kwa nyumba yake.
She went several kilometers away from her home
Akaenda kilomita mbali toka kwa nyumbani yake kule Khwisero.
at Khwisero, just about 2 weeks ago.
Ni kama wiki mbili zilizopita
Then she was noticed in a certain home,
akagundulika nyumbani fulani ameketi mahali hivyo.
just seated somewhere. And whoever noticed her began shouting.
Na yeye aliyemtambua akaanza kupiga yowe
And they called her, a sorcerer.
na wakamuita mchawi.
They wanted to kill her.
Walitaka kumuua.
But when people came to execute the instruction,
Lakini wakati watu walipokuja ili kutimiza matakwa ile maagizo,
there is somebody among the mob who said, come on, you mean this is Paulina?
mtu miongoni mwao alisema, "Hey, unamaanisha huyu ni Paulina?
If there is a good woman in the whole of this village,
Kama kuna mwanamke mzuri kijijini humu ni huyu mwanamke.
it is this woman. Please understand her.
Tafadhali muelewe,
She is struggling with her age.
anang'ang'ana na uzee wake.
Had it not been that man, we could be talking about death today.
Haingekuwa huyo mtu, tungekuwa tunazungumzia mauti leo."
There are times when our actions speak for us.
Kuna wakati matendo yetu inanena kwa niaba yetu.
Some of us have invested in cousins.
Wengine wetu tumeegeza katika binamu zetu, tumeekeza katika marafiki, tumeekeza katika watu wa jamaa ambao hawashukuru kamwe baada ya kusimama kuwekwa vizuri.
We have invested in friends. We have invested in relatives who never come to appreciate after they are well positioned. Tell your neighbor, don't worry.
Ambia mtu sijali, wakati waja,
The time is coming when your children will find themselves in a situation when they will need God.
wakati watoto wako watajipata katika hali ambayo watahitaji Mungu, na mbingu zitakumbushwa kwa wakati mmoja.
And the heavens shall be reminded. At some point, Gloria was merciful.
Gloria alikuwa na huruma.
Gloria gave mercy to someone's daughter.
Gloria alihurumia binti ya mtu.
There are times when our actions speak for us.
Kuna wakati matendo yetu inanena kwa niaba yetu.
And I repeat it again, brethren.
Na ninarudia tena wandugu, wema hauozi.
Wema hauozi. Do what it takes.
Fanya kile uwezacho, ili mradi tu unafanya kwa Mungu.
As long as you are doing for God. Some of the people we invest in,
Baadhi ya watu ambao tunawekeza ndani wanakuja kutukejeli baadaye.
they come to mock us later. After they fail, they come back to us again.
Baada ya kufeli wanatugeukia tena.
When they come back to you singing, make sure you do something good again.
Wanaporudi kwako, hakikisha unafanya kitu kizuri tena.
Whatever you are doing, it is the transfer.
Chochote unachofanya ni kugeuza, kuhamisha, ni mahamisho.
It is the transfer. Number two, it is an investment.
Jambo la pili ni kuwekeza.
Hallelujah.
Hallelujah.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Take your Bible with you.
Chukua Biblia nawe.
This is my Bible.
This is my Bible.
I'm what the Lord says I am.
I am what the Lord says I am.
I have what the Lord says I have.
I have what the Lord says I have.
I can do what the Lord says I can do.
I can do what the Lord says I can do.
Today I will be taught the word of God.
Today I will be taught the word of God.
I boldly confess.
I boldly confess.
My mind is alert.
My mind is alert.
My heart is receptive.
My heart is receptive.
And my life will never remain the same.
And my life will never remain the same.
In Jesus' best name.
In Jesus' best name.